Masanja Television.
Na moja kati ya watu ambao walikuwa katika tasnia ya film. Sijajua bado kama anaendelea, lakini najua kwa sasa yupo katika tasnia ya habari. Naye si mwingine ni Zembwela. Niko naye hapa. Kaka, habari?
Njema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole na msiba.
Tupeane pole wote kwa sababu unapomzungumzia Mzee Majuto unamzungumza baba, katika baba wa tasnia ya sanaa, na hata hii kazi unayoifanya wewe ni sanaa.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo tunamzungumzia mtu ambaye anagusa kila eneo kwa nafasi yake, kwa umri wake, kwa kazi zake.
Okay, wewe msiba huu umekugusa kwa upande gani hasa katika tasnia ya filamu, comedy ama?
Mwanadamu yote akifa anawagusa binadamu wengine, kwa sababu hakuna mahala ambapo unaweza ukatafuta mbadala wa roho ya mtu ama nafsi yake katika mazingira hayo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba yeyote yule ambaye atakayekuwa ameondoka kwenye sura ya dunia kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu na wakati wake kufika, kila mtu litamgusa. Kwa hiyo mimi nimeguswa kama mwanadamu, nimeguswa kama mwanajamii, nimeguswa kama Mtanzania, nimeguswa kama msanii, nimeguswa kama mtangazaji, nimeguswa kama kijana wake.
Ndio. Okay, bado uko katika tasnia ya film?
Komando wa staff huwa anamaliza tu muda wake wa kazi na kuweza kufanya shughuli nyingine, lakini anapohitajika kama vile ilivyokuwa mwanajeshi anapelekewa magwanda na anaitwa tena kazini.
Ulimfahamu vipi Mzee Majuto, ni mtu wa namna gani hasa?
Mimi nimefanya shughuli nyingi na Mzee Majuto, za kijamii na za kwetu binafsi katika kazi zinginezo nyingi, na mara ya mwisho nilikuwa na mkataba mimi JB na Mzee Majuto tukiwa tuko Mwanza mwaka jana mwishoni, kama nakumbuka vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ni mzee wangu, ni baba yangu, na unapomtaja Mzee Majuto baada ya kina Mzee Pwagu, Mzee Kipala, Mzee Jangala, Mama Mbiliki na wengineo kuondoka katika sura ya dunia kwa kumaliza muda wao, hawa ndio baadhi ya wazee wetu ambao waliokuwa wamebaki katika kuongoza na kutuongoza katika tasnia hii ya sanaa.
Okay, wewe kwa upande wako unawaambia nini watu baada ya kifo cha Mzee Majuto? Message gani unawapa wasanii?
Unajua sina maneno mengi sana kutokana na uzito wa jambo lenyewe kama mimi na kwa namna ambavyo ninavyomfahamu mzee huyu, na sidhani kama kuna haja ya kutengeneza neno jipya la kuambia watu kutoka kwangu, lakini matendo na namna ya idadi ya watu walivyokuwepo hapa wanaonyesha ni kwa namna gani majibu ya swali lako yanajitosheleza. Ni mtu wa watu, pamoja na nafasi yake kubwa kwenye jamii, hakuwa mjivuni, hakuweka matabaka kwamba mimi star, nyinyi wengine sio mastar. Alikuwa baba wa wote. Majuto anajieleza, na mimi naamini maiti yake itashuka kaburini kwa heshima, kwa sababu aliijenga heshima hiyo.
Okay, bado upo katika tasnia ya filamu kote kote, habari na filamu kwa wakati mmoja, ama umebezi sana kwenye upande wa tasnia ya habari kwa sasa?
Wakati niko Kaole tulikuwa tunacheza ngoma, na tulikuwa tunacheza ngoma za makabila yote, na hilo linanifanya bado niamini uwezo wangu wa akili unao uwezo wa kufanya hilo.
Yeah. Ndio.
Kama naweza kucheza ngoma kutoka ukanda wa Ziwa na nikacheza ngoma ya kusini, zote ni ngoma, sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Zinatofautiana na step na vitu vinafanana kama hivyo, sio ni tofauti. Zote ninazofanya ni sanaa. Kuna sanaa ya vitendo na sanaa ya maneno, zote ni sanaa.
Okay, asante sana.
Masanja Television.